Soksi na jezi.
Kwa hiyo inabadilisha kidogo kwa mambo kama mazito
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi Lakini Kristo ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa kamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer la goli ngapi? Wa ligi goli 7.
Sawa.
7 toa 3 tukutane na Prison.
Inakuwa bado 4. Pengine zitarudi zote.
7 toa watu bakia ngapi?
4.
Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Hii nimeona wanatangaza mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa, watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga Mwenyezi?
Mwanga wa Mungu sijua.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mna
Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu mnatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu.
Anaona.
Imewauma hii.
Leo tumeona wachezaji wetu
Unajua malengo yao alitia loki mpaka mwezi wa 50. Na tayari niachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Jana waliomba jana leo mpoteze. Kesho mpoteze.
Ndugu zangu, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tuko. Sisi Yanga hapa tupo sawa. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Waambie hii kauli yao. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda 4, zinakuja 5, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
hapa mpo sana.
Huko tu Yanga Complex.
Mali ya umma.
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni hayo kwako, lakini hayo umesema hivyo
Tunasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi.
Niambie.
hali tunaona jinsi ambavyo leo mazingira.
Tuliza tuliza. Tuliza ifike dakika 8.
Sio, unajua makosa yalotokea leo alofanya Khomeini Abubakar, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida.
Tuliza ifike dakika 8.
Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliyopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana.
Ali
Hii nilisahau.
Pamoja na Faridi Musa. Msahau vipi
Bwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi kwa nazungumza naye.
kabla mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia Mwambie kocha asiwe anamtoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na mnao.
kizungu
Alikuwa na yeye kwamba angemtoa kama akaona kule ushoto nimechoka angeleta kulia. Kama kulia nimechoka naye kwa Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri. Naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Sure Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, bodaboda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
amalizi mbio.
Asante.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna Chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Ushamaliza?
Bado Stefan Aziz Ki simuoni kupasha pasha.
Kesho niwaambia. Saa 24. Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Haya ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Taarifa ya dirisha dogo. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili. Wachezaji gani siwaambii.
Ali.
Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
Tutajua. Kwa upande
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine Morogoro.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Kuna mtambo mwingine.
Siwaambii.
kwa kumalizia Ali.
Jamani, asante.
Vipi Israel Patrick Mwenda?
Isa Patrick Mwenda bwana, unajua haja train na timu vizuri. Kafanya session moja tu, session ile ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri mechi zinazofuatia atapewa nafasi inshallah.
Asante. Kuna baya.
Shika.